If we don't speak out against violations of human rights in China because of commercial interest, we lose all moral authority to speak out against human rights violations any place in the world.
Bunge la Marekani lapitisha muswada unaolenga kuiwekea vikwazo sheria mpya ya ulinzi ya Hong Kong inayolenga kutuliza maandamano katika kisiwa hicho. Ni rasmi sasa Afrika Mashariki ina nchi mbili zenye uchumi wa kati, Tanzania na Kenya. Lakini unafahamu ni mambo gani hubadilika baada ya nchi kuingia katika uchumi huo?
Kwanza kabisa utapata ya kwamba mtazamo wa nchi utabadilika kulingana na wale ambao wana uhusiano katika biashara. Pili, kutavutia wale ambao wanataka kuwekeza. Tatu, kutakuwa pia na kule kupeana kwa ajira.
Na shule zikiwa bado zimefungwa nchini Uganda, wamiliki wa shule binafsi waanza kupunguza baadhi ya waalimu ili kukabiliana na gharama za uendeshaji. Lakini kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Phyllis Mwatee.
Shukran Regina. Raia wa Uingereza aliye na umaarufu Ghislaine Maxwell amefikishwa mahakamani nchini Marekani baada ya kutuhumiwa kumsaidia mpenzi wake wa zamani aliyewanyanyasa watoto marehemu Jeffrey Epstein kuwanyanyasa wasichana wadogo. Waendesha mashtaka wamesema kuwa Bi Maxwell alihusika pakubwa kuwachagua watoto wengine wakiwa na miaka 14 kisha kuwapeleka kwa Epstein, na muda mwingine pia alihusika kuwanyanyasa. Spencer Kuvin ni wakili wa baadhi ya waathirika.
This was an illicit sexual pyramid scheme.
Huu ulikuwa mpango haramu wa ngono ambao uliongozwa na Jeffrey Epstein. Ghislaine Maxwell alikuwa msiri wake wa karibu na mpenzi wake kwa miaka mingi, na ndiye kama malikia ambaye angeleta wanawake wengine na kisha kuwabadilisha wanawake hao, kuwashawishi wanawake wengine kuja pia zaidi. Kwa hiyo nasema alikuwa kama kichwa cha nyoka.
So she was really the head of the snake, so to speak.
Vikosi vya usalama nchini Colombia vimewakamata waasi wanane wa mrengo wa kushoto kwa madai kuwa walihusika katika shambulio la bomu la gari katika chuo cha mafunzo ya polisi mwaka jana. Rais Ivan Duque amesema watuhumiwa hao wanane walishiriki katika aidha kupanga, kufadhili au kutekeleza kile alichoeleza kuwa kitendo cha kigaidi. Jeshi la ELN lilisema kuwa lilitekeleza shambulio hilo ambalo liliwaua watu 22 katika mji mkuu wa Bogota. Kwenye mkutano na wanahabari, Rais Duque amesema kwamba kukamatwa kwao ni thibitisho kwamba mashambulizi aina hiyo yataadhibiwa.
Nosotros una vez más le enviamos un mensaje
Kwa mara nyingine tena tunatuma ujumbe mkali kwa magaidi. Tutaendelea kupigana nao na tutaendelea kuwasambaratisha, kwani hapa kuna hali na taasisi huru ambazo zinafanya kazi chini ya kanuni ya kushirikiana kwa pamoja. Leo tunaonyesha Wakolombia kwamba katika wakati huu nchi yetu ikikumbuka tukio hili la kuvunja moyo, wale walio na hatia wanalipia maovu yao.
y la van a pagar bien caro.
Gavana wa jimbo la Texas nchini Marekani Greg Abbott ameamuru kwamba ni lazima watu wavae barakoa kila wanapokuwa hadharani katika eneo hilo. Texas ilikuwa moja ya majimbo ya kwanza nchini Marekani kufungua biashara baada ya kulegeza masharti ya kutotoka, lakini sasa inashuhudia ongezeko kubwa la idadi ya maambukizi ya COVID-19. Na raia 27 wameuawa katika mkoa wa kati wa Mali wa Mopti baada ya watu wenye bunduki wakiwa kwenye pikipiki kushambulia vijiji vya kilimo vya kabila la Dagon karibu na mpaka na Burkina Faso. Haijafahamika ikiwa ni wanamgambo wa Kiislamu waliofanya shambulio hilo, lakini walioshuhudia tukio hilo wamesema watu hao waliokuwa wamebeba bunduki walitoka katika mji jirani wa Fulani. Mashambulio ya kulipiza kisasi kati ya jamii hizi mbili yameongezeka zaidi tangu mwaka jana, yakichochewa na maoni kwamba huenda makundi ya kijihadi yamejificha katika eneo hilo. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Phyllis Mwatee akiwa katika studio zetu mjini Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Pia unaweza kuchangia yale utakayosikia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza yale tuliyokuandalia, bunge la Marekani limepitisha muswada unaolenga kuiwekea vikwazo sheria mpya ya ulinzi ya Hong Kong iliyoanzishwa na China ambayo imepingwa vikali na jumuiya za kimataifa. Muswada huo unalenga kuzuia biashara zote baina ya maafisa wa China na benki za Marekani. Imepitishwa na bunge la wawakilishi na lile la Senate. Sheria hiyo mpya ya China katika kisiwa cha Hong Kong inalenga kubadilisha katiba ya kisiwa hicho pamoja na matumizi ya vikosi vya China katika kisiwa cha Hong Kong. Zaidi na Ambele Mwakatobe.
Ni maandamano makali baina ya polisi na raia wa Hong Kong yakiendelea. Mswada huo ulipitishwa na bunge la wawakilishi na lile la Senate tayari umepelekwa kwa Rais Donald Trump ili ausaini kuwa sheria. Wachambuzi wa siasa wanasema sheria hiyo mpya ya China inaondoa uhuru wa Hong Kong baada ya utawala wa Uingereza kumalizika katika kisiwa hicho mwaka 1997.
If we don't speak out against violations of human rights in China because of commercial interest, we lose all moral authority to speak out against human.
Spika wa bunge la wawakilishi Nancy Pelosi amesema sheria hiyo ni ya ukandamizaji na inalenga kuondoa uhuru wa watu wa Hong Kong.
If we don't speak out against violations of human rights in China because of commercial interest, we lose all moral authority to speak out against human rights violations any place in the world.
Hapa anasema na nukuu, kama hatutazungumzia juu ya ukiukwaji wa haki za binadamu huko China kwa sababu ya manufaa ya kibiashara, tutapoteza utu na watu watashindwa kuzungumzia ukiukwaji wa haki za binadamu katika sehemu nyingine yoyote duniani.
Against human rights violations any place in the world.
Waziri Mkuu wa Uingereza Bwana Boris Johnson amesema kupitishwa kwa sheria hiyo ya China ni wazi kwamba inakiuka makubaliano ya mwaka 1985 ya kutokuingilia masuala ya ndani ya Hong Kong. Katika makubaliano hayo, Hong Kong ilikabidhiwa kwa China mwaka 1997 ikiwa na uhuru wa kuamua mambo yake kwa miaka 50, na China na Hong Kong kutambulika kama nchi mbili lakini zenye uendeshaji unaojitegemea wenyewe. Tayari Uingereza imetoa vibali vya uraia kwa watu wa Hong Kong milioni 3, lakini siku ya Alhamis China ilitishia mpango huo wa Uingereza na kuita wa kinafiki na kwamba hautofanyikiwa. China inasisitiza kwamba sheria hii mpya inalenga kuzuia maandamano ya Hong Kong ambayo inasema hayana msingi wowote. Licha ya kupingwa vikali kwa sheria hii na jumuiya za kimataifa, zaidi ya nchi 50 zikiongozwa na Cuba zinaunga mkono mpango wa China, na wachambuzi wa siasa wanasema iwapo sheria hiyo haitobadilishwa inaweza kuwa ngumu kwa maandamano haya kufikia ukomo, hata kama kutakuwa na matumizi makubwa ya nguvu la jeshi la China.
Ni taarifa yake ya Mbele Mwakatobe. Kumekuwa na furaha tele tangu Tanzania ilipotangazwa na Benki ya Dunia kuingia katika orodha ya mataifa yenye uchumi wa kiwango cha kati, na vilevile kinyume na ilivyokuwa kwa mataifa mengine, jumuisho la wakati huu linakuja likiwa uchumi wa dunia umelemazwa na janga la corona. Lakini hebu tutazame baadhi ya mabadiliko ya awali yaliyowatokea mataifa yaliyotangulia katika orodha hiyo, mfano Kenya. Hilo ni baadhi ya mazungumzo ambayo Jamhuri Mavombo amefanya na mchumi Onesmus Masinde.
Kwanza kabisa utapata ya kwamba mtazamo wa nchi utabadilika kulingana na wale ambao wana uhusiano katika biashara, wataweza kubadilisha mtazamo ili kutavutia wale ambao wanataka kuwekeza, kwa sababu itaonyesha ya kwamba kuna fursa tofauti zile ambazo watu wanaweza kuwekeza, sekta zitakuwa zimenawiri. Tatu, pia kutavutia, ikiwa utavutia wawekezaji, basi itakuwa pia na kule kupeana kwa ajira, sehemu tofauti tofauti za uchumi itaweza kufunguliwa, na pia italeta msukumo wa nchi kuweza kufanya bidii zaidi ili kuweza kusawazisha matarajio ya wawekezaji na pia wale ambao wanafanya biashara na nchi kama hiyo.
Na kwa Tanzania ndo huo msemo ya kwamba hapa kazi tu. Hebu tuangalie sasa upande wa wakati Kenya ilipoingia katika mfumo huu wa uchumi wa kati, vitu gani ambavyo vilikuja kwa haraka na kubadilika kwa hadhi hiyo kwa upande wa kuwa sasa unaangaliwa kwa mtazamo tofauti?
Mambo mengi yanabadilika sana sana upande wa misaada. Mfano, utaona ya kwamba Kenya wakati huo tulipokuwa na kiwango cha kuorodhesha katika sehemu hiyo, ile misaada ambayo tulikuwa tunapata kutoka kwa nchi za bara Ulaya iliweza kupunguzwa. Hata ile bajeti tulikuwa tunapewa kusawazisha mambo yetu ya uchumi iliweza kupunguzwa.
Yaani ile mikopo ya masharti nafuu ama mikopo kama inayoitwa grants.
Ile misaada tulikuwa tumewekezewa kama zile nchi ambazo ziko katika kiwango cha chini sana cha uchumi, wakati tulitolewa katika orodha ile tuliweza kupunguziwa, hatukupata kama kawaida, na pia tulikuwa na misaada ambayo ilikuwa inatusaidia kama nchi kuweza kusawazisha mambo ya bajeti yetu, mambo ya uchumi.
Tukirudi kidogo kwenye hii mikataba kama kwa mfano wa EPA, Economic Partnership Agreement, ambapo sasa ilibidi Kenya, ingawaje walikuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini ikabidi wao watengwe kando kwamba mkataba wao uko tofauti. Sasa kwa sasa hivi kwa Tanzania itakuwa vipi?
Basi Tanzania pia wataweza tu kupata masharti kama Kenya ilipata, sababu pia wameingia kiwango kile cha uchumi, alafu mambo mengi yataweza kubadilika. Mfano, Tanzania wamekuwa na bahati sana, wamekuwa wanapata usaidizi kutoka bara Ulaya, wamekuwa na marafiki kule ya ng'ambo wakiwapea misaada iwa na kiwango kile cha uchumi. Lakini hivi sasa kulingana na mabadiliko ambayo wamepata kama nchi, kuna masharti ambayo yataweza kubadilika, na pia kutakuwa na faida ya kuorodheshwa kama ile nchi ambayo imestahimili kiuchumi.
Ni Jamhuri mwa Vyombo akihitimisha mazungumzo na Onesmus Masinde. Kwa zaidi ya miezi 4 sasa, shule nchini Uganda zimeendelea kufungwa ili kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Sasa shule nyingi nchini humo humilikiwa na watu binafsi, hivyo kuendelea kufungwa kwa shule hizo wakati huu wa korona kumewanyima kipato wamiliki wa shule hizo na kuanza kufikiria kupunguza waalimu, jambo ambalo hata hivyo serikali ya nchi hiyo inalipinga. Isaac Mumena akiwa mjini Kampala anaarifu zaidi.
Mwalimu mkuu Mariam Susan Aprote anatembea katika kila darasa akitazama hali yake ya nyenzo za shule huku akijaribu kufanya usafi. Mwalimu Aprote anaelezea masikitiko yake kuhusu hali ya walimu wake. Kwa sababu hajaweza kulipwa karo, basi ameshindwa kuwalipa mishahara kwa muda wa miezi 8 sasa.
We last paid this
Mara ya mwisho tuliwapa walimu mishahara yao ni mwezi Februari mwaka huu. Wamo katika hali mbaya sana. Kila mara wananipigia simu wakinielezea kuhusu hali yao, lakini sina la kufanya, ni kustahimili wakisubiri kitakachotokea.
to just keep holding on and see what comes along.
Mwanzoni mwa utekelezaji wa kanuni ya kutotoka nyumbani, serikali ilionya waajiri kutowafuta kazi wafanyakazi wao katika kipindi hiki, lakini wamiliki wa shule wanataka kuwaondoa walimu kwenye orodha zao za wafanyakazi ili wasilalamike kuwalipa mishahara ambayo imerundikana. Ni kwa ajili hii ndipo baadhi wamefutwa kazi wakiahidiwa kuwa hali ya kawaida itakaporejea watazingatia kuwaita na kuwaajiri upya. Mwalimu wa somo la historia na lugha Amzaiga anapata mshahara wa karibu dola 200 kwa mwezi akifundisha shule tatu tofauti. Lakini mwalimu huyo hajapokea mshahara tangu mwezi wa Februari mwaka huu. Yeye ana familia yake ya watu 9 wanaishi kwa mradi mdogo wa ufugaji wa kuku.
We have foregone some of the meals.
Tumesahau baadhi ya mlo wakati tukifanikiwa kupata chakula. Watoto wangu wadogo wamepata maisha mapya ambayo sio rahisi. Hawawezi kuvumilia kukaa kimya wakati wakisikia njaa. Wao hawajui korona, wanachotaka ni kuona unawapatia chakula.
For them, what they want is to see giving them the required food.
Kulingana na katibu mkuu wa Wizara ya Elimu Alex Kakooza, serikali haijakataa kuwatambua mchango wao walimu wanaotoa.
Yes, we have heard.
Ndio tumesikia na wameandika na tumewasiliana na waziri wa biashara.
Naam, ni taarifa yake Isaac Mumena, na moja kwa moja tunaelekea viwanjani kwake David Nkya.
Oh yes, asante sana Regina Mziwanda. Usiku wa kuamkia leo, kwa kawaida ligi kuu soka England imeendelea kwa michezo miwili. Mchezo wa kwanza tukishuhudia Sheffield ikichapa Spurs 3-1 na mchezo wa pili mabingwa wapya Liverpool kikiona cha mtema kuni baada ya kukung'utwa 4-0 na Man City. Kevin De Bruyne, Raheem Sterling, Phil Foden na Chamberlain akijifunga.
Here's De Bruyne, Foden making the run forward, leaving space for Sterling. Wants to make sure here, well, it's ended up in the back of the net. He'll be claiming it.
Maybe it wasn't going in.
No, that's an own goal.
Na kwa matokeo hayo basi City inafikisha alama 66, alama 20 pungufu na mabingwa wa Liverpool. Huko La Liga, Madrid kaichapa Getafe 1-0, Sergio Ramos akifunga kwa njia ya mkwaju penalty na kusaidia timu yake kuendelea kusalia kileleni kwa alama 74, alama 4 mbele ya Barcelona. Mkali wa tennis Novak Djokovic na mkewe Jelena sasa hawana tena virusi vya corona baada ya vipimo vya awali siku 9 zilizopita kwa kukuta na virusi hivyo. Mchezaji huyo nambari 1 ulimwenguni pamoja na Grigor Dimitrov na wengine watatu wote walikutwa na maambukizi baada ya kucheza kwenye hafla ya Adria Tour. Taarifa hiyo kutoka kwa timu ya msimamizi inasema kwamba kwa sasa wako vyema na wanaendelea vizuri kabisa. Chama cha riadha duniani kimesema kimevunjika moyo sana kutokana na shirikisho la riadha la Urusi RUSAF kushindwa kulipa dola milioni 6.3 iliyopigwa faini kutokana na wachezaji wake kukutwa na wametumia dawa za kusisimua misuli. Tayari imeeleza kwamba itakaa tena upya kwa ajili ya kuona ni hatua gani zitachukuliwa ili Urusi iweze kupigwa faini nyingine kubwa zaidi, kwa sababu walipaswa kulipa mwishoni mwa mwezi uliopita ama mwanzoni mwa mwezi Julai. Na kwa ufupi, tetesi za soka, changamoto zinazomkabili mshambuliaji wa Barcelona Antoine Griezmann zinaweza kumfanya Arsenal ama Inter Milan kupata nafasi ya kumsajili mshambuliaji huyo. Sasa Regina, weekend imefika, si ndio?
Naam.
Pesa, nyumba, gari ni vitu vya kupita, lakini hakikisha vinapita kwako basi.
Sasa kama ni vya kupita, vikipita kwangu itakuwaje sasa? Okay. Naam, unaweza kutembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi, lakini habari kuu asubuhi ya leo ni pamoja na bunge la Marekani kupitisha mswada unaolenga kuiwekea vikwazo sheria mpya ya ulinzi ya Hong Kong inayolenga kutuliza maandamano katika kisiwa hicho. Ni rasmi sasa Afrika Mashariki na nchi mbili zenye uchumi wa kati, Tanzania na Kenya. Umefahamu vile mambo ambayo hubadilika baada ya nchi kuingia katika uchumi huo. Huku shule zikiwa bado zimefungwa nchini Uganda, wamiliki wa shule binafsi waanza kupunguza baadhi ya walimu ili kukabiliana na gharama za uendeshaji. Ni saa 12 na dakika 16 kwa Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 Afrika ya Kati. Na kabla hatujaelekea kwenye gumzo, tuelekee kwenye kionjo cha Haba na Haba na Faraja Samo.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Mlipuko wa virusi vya korona ulimwenguni kote umeleta matokeo kwa maisha ya watu moja moja, taasisi binafsi na hata serikali mbalimbali.
Kwa hiyo kwa upande wangu corona mimi imeniathiri sana, kwa sababu kwanza sina pesa sasa hivi na sina mtaji, sina kitu chochote kile.
Wateja wenyewe wanasuasua sasa hivi, mtu ukimfuata anakwambia corona, hawezi kuchukua biashara.
Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya uchumi wanaeleza ili kukabiliana na athari za kiuchumi ni vyema kutafuta suluhisho mapema. Kirua Hedi ni mchumi.
Tujitahidi katika jamii zetu tuongeze utendaji na ufanisi wa vyanzo vya mapato. Pia tufanyie kazi fursa ambazo zimekuja zikiambatana na hili janga, ili tuweze kuongeza wigo wa nyanja zinazosaidia kutuwezesha kupata kipato zaidi.
Kwa mujibu wa serikali nchini Tanzania, maambukizi ya virusi vya korona yamepungua. Hata hivyo, serikali kupitia mganga mkuu wa serikali Profesa Abel Mahubi inatoa tahadhari.
Pamoja na kupungua kwa ugonjwa wa korona kwa sasa hivi, bado tunahitaji kuendelea kuchukua tahadhari za kinga ili hatimaye tuweze kutokomeza kabisa, au pale ambapo bado tuweze kuishi na huu ugonjwa bila madhara makubwa.
Kwa hayo na mengine mengi, usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba juma hili. Mimi ni Faraja Samo.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Naam, ni Faraja Samo na ukamilifu wa makala ni mwishoni mwa juma. Rais wa Urusi, raia wa Urusi wamepiga kura ya mabadiliko ya katiba ambapo sasa ni wazi kwamba rais wa nchi hiyo Vladimir Putin atasalia madarakani mpaka mwaka 2036 na kuwa ni kiongozi wa taifa hilo kubwa zaidi duniani aliyewahudumu kwa muda mrefu zaidi. Mabadiliko haya yatamfanya Putin kuanza upya mwaka 2024 yakimruhusu kuwa rais wa mihula mingine miwili ya miaka 6 6. Kwa sasa Putin ana miaka 67 na atakapoondoka madarakani mwaka 2036 atakuwa na umri upatao miaka 83. Licha ya kuwekwa kwa maandamano makubwa nchini humo kupinga hatua hiyo, Putin anasema huo ni uamuzi wa raia wa nchi yake na yeye hawezi kupinga. Je, hii inamaanisha ni kwa nini hali ya demokrasia za ulimwengu, ukizingatia kwamba Urusi ni taifa lenye mchango mkubwa katika masuala ya kimataifa, ndivyo kama ilivyo China vile vile, lakini zinaonekana kuendelea kutenganisha kanuni za demokrasia. Kuyajadili haya tunaye mchambuzi wa siasa za Tanzania Musa Lugete, na kutoka Kenya ni naye Nathaniel Akadima ambaye ni kiongozi wa vijana, wanasema wenyewe taifa la kesho. Karibuni sana tafadhali.
Asante sana.
Nianze nawe Lugete. Tunayoyaona leo nchini Urusi ndio kusema kwamba wao wana ukomavu wa demokrasia ama mahaba yaliyopitiliza ya raia kuelekea kwa rais wao, ama pengine ni ubabe tu wa Putin?
Kwanza Urusi hawana demokrasia. Wanachokifanya ni kuhakikisha kwamba Putin anasalia madarakani ili kuibeba Urusi kijasusi na kiintelijensia kwa maadui wa Urusi na maslahi ya Urusi.
Naam. Nikutazame sasa Nathaniel. Je, hakuna zaidi ya Putin kuongoza zaidi ya rais aliyeko madarakani?
Nakubaliana na Lugete ambavyo amesema ya kwamba Urusi hawana demokrasia kwa sababu mfumo ambao umetajika duniani sana ni demokrasia. Na demokrasia, mojawapo ya kipengee cha demokrasia ni kuwa na ile term limit katika mambo ya uongozi. Kwa hivyo Urusi wao, wananchi maybe wanaogopa tu kupata kiongozi mwingine, hawajui msuko msuko wa nchi itakuwa namna gani baada ya Putin kuondoka madarakani.
Lugete, mshirika wa karibu wa Urusi yaani China ilifanya hivyo na kuondoa ukomo wa urais wa Xi Jinping. Hii ina maana gani kwamba nchi kubwa mbili marafiki kuwa na mfumo ambao unarandana?
Na kinachotokea ni kwamba ni mwendelezo wa uminyaji wa demokrasia na uhuru wa watu wengine kuweza kuwa rais, kwa sababu Xi Jinping ataongoza China mpaka mwaka 2034, Vladimir Putin ataongoza Urusi mpaka 2036. Maswali ya msingi ni kwamba je, China na Urusi hakuna watu wengine wana uwezo wa kuwa rais zaidi ya Xi Jinping na mwenzake Vladimir Putin?
Nathaniel, naam, tutegemee kuona mataifa mengine hususan ya Afrika huku yakiiga huo mtindo wa mataifa hayo mawili.
Kama mataifa ya Afrika wataweza iga, ijapokuwa Afrika tumekuwa na viongozi ambao ni madikteta, na hiyo inathibitisha kwamba katika geopolitics ya dunia kuna mataifa ambayo wataiga ambacho kinaendelea katika Urusi na China. Kwa hivyo mimi natarajia ni kama ukiangalia nchi ya Uganda waliweza kubadilisha katiba wakatoa ile kipengee ya presidential term limit. Natarajia kuna nchi kadhaa Afrika zitaiga huo mfano. So niseme tu ya kwamba demokrasia iko katika hali hatari na tunahitaji muungano wa kupinga madikteta.
Lugete, tutazame sasa hatua hii inatokana na labda pengine taifa la Urusi kutohitaji kiongozi mwingine kulisimamia wakati tayari rais wao Putin anafanya yote watakayo, na hivyo hawaoni sababu ya kufanya fashion ya kubadilisha viongozi kwa sababu tu ya kuonesha dunia kwamba utekelezaji wa mfumo bora wa demokrasia wakati yao yakiwaendea vyema.
Kwanza kiujumla ni kwamba Putin hajafanya vizuri katika swala la kukuza uchumi wa Urusi. Anachokifanya Putin ni masuala ya kijasusi, kupiganisha vita, mfano Syria kumlinda Assad al-Bashar na sehemu mbalimbali, kwa sababu Putin huyu amekuwa rais wa Urusi toka mwaka 99 mpaka 2008. Baadaye akamwachia Dmitry Medvedev kwa mfumo wa kitapeli, yeye akarudi kuwa waziri mkuu. Baadaye 2013 mpaka leo amekuwa rais. Putin anachopendwa, anapendwa na vyombo vya ulinzi na usalama vya Urusi, sio wananchi wa Urusi, kwa sababu wanaona kabisa anatimiza falsafa na malengo ya vyombo vya ulinzi na usalama vya Urusi kama FSB, jeshi na vyombo vingine, wanamuona anafaa. Lakini je, wananchi wa Urusi wanamtaka? Na majimbo mbalimbali yaliyopiga kura, unaweza ukaona kuna hofu ya wananchi wa Urusi juu ya Putin, lakini hawawezi kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama vimembana. Mimi siamini kwamba Urusi nzima toka mwaka 91 baada ya kuanguka kwa umoja wa nchi za Kisovieti mpaka leo hakuna vijana wengine wenye ari, uzalendo na falsafa ya kuliendesha taifa hilo mpaka Putin peke yake.
Taifa la Urusi. Na Nathaniel, ikiwa jeuri ya uamuzi huu inatokana na taifa la Urusi kuwa na nguvu kubwa za kiuchumi na pengine ndio sababu ya hata wao kujiamulia mambo yao bila kuingiliwa na mataifa mengine duniani, vipi kuhusu nguvu za kiuchumi za Marekani na wao wakati fulani kuonekana polisi wa dunia, kutothubutu kwao kushinikiza mfumo ya aina hii, nini kilichoifunga kauli Marekani?
Hiyo ndo changamoto kubwa anayoipata.
Marekani ni ukiangalia Marekani walipata uhuru kutoka UK mwaka wa 1789, na ninapoona Marekani wameweza kujipendekeza duniani kama wakomavu katika demokrasia. Kwa hivyo hawawezi jaribu mambo kama haya kwa sababu wameweza kuweka zile miundo msingi katika institution zao ambazo zinalinda demokrasia. So Marekani walipoanzisha nchi yao, waanzilishi wa nchi waliweka sera thabiti ya kuzuia udikteta kutokea. Lakini tumeona hizi siku za karibuni Donald Trump ameweza kuanza kuweka hofu katika misingi ya demokrasia Marekani.
Musa, kwa nini kamwe hutoisikia Marekani ikilaani jambo hili kwamba Rais Putin anakiuka misingi ya demokrasia, haki na utawala bora, kama ambavyo hunyosha mdomo na vidole kwa baadhi ya mataifa ya Afrika yenye kufanya michakato ya kubadilisha katiba zao ili viongozi wanaoonekana kwamba wanafanya vyema kuendelea kusalia madarakani?
Labda kwa sababu Urusi na Marekani wanafahamiana kihistoria, lakini pia Urusi ni taifa lenye nguvu, halihitaji misaada mikubwa sana Marekani. Lakini kwa nchi za Kiafrika lazima zifuate misingi ya demokrasia, utawala bora na haki za binadamu, kwa sababu Afrika tunategemea misaada mikubwa kutoka kwa Marekani, Uingereza, Umoja wa Ulaya, Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kama sisi Afrika tunasaidiwa, hatuna budi kufuata misingi ya demokrasia na utawala bora.
Nije kwako Nathaniel, inawezekana nguvu za kiuchumi ndio kitu bora zaidi pengine kwa baadhi ya mataifa humu duniani kuliko nguvu za demokrasia. Ndio maana tunaona China na Urusi wanataka sasa viongozi wasalie, na badala ya kuweza kuleta mabadiliko ya viongozi pengine watapata kitu bora zaidi.
Nakubaliana nawe na hilo swali kwamba uchumi ndio muhimu, nguzo muhimu katika familia mingi. Watu wanataka kuendelesha maisha yao kwa njia ambayo ni bora, ambayo uchumi pia inapatia wananchi uwezo wa kufanya mambo yao. Kwa hivyo uchumi haswa ndio imeweza kuchangia nchi kama China kuendeleza udikteta na ubabe. Wanasema katika udikteta uchumi wa China umeweza kukua kwa kasi mno kwa mwongo mmoja ambao umepita, na ukilinganisha na nchi ambazo ziko na demokrasia, uchumi umeweza kudidimia kwa mwongo mmoja, ijapokuwa wako na demokrasia. So wananchi wengi katika nchi kama Urusi, China wanapendelea mfumo wao wa uongozi kwa sababu unawapatia uchumi bora, ijapokuwa hawana uhuru wa kuweza kujieleza.
Musa, hii inamaanisha nini kwa hali ya demokrasia za ulimwenguni ukizingatia kwamba Urusi ni taifa lenye mchango mkubwa katika masuala ya kimataifa? Ndivyo ilivyo kwa China, lakini zinaonekana kuendelea kutenganisha kanuni za demokrasia.
Kwanza ni hali mbaya katika ustaarabu na ustawi wa demokrasia duniani. Kama Urusi na China wanafanya hivyo, watasababisha mataifa madogo madogo yanayokuwa na kuchipukia kidemokrasia na yenyewe kuingia kwenye jeuri ya kuwaongezea muda viongozi wao. Hii hali sio nzuri, kwa sababu wenyewe kama vinara wa dunia wanapaswa kujikita zaidi kwenye kukuza demokrasia na kupinga mambo hayo ambayo yanataka kufanyika. Mfano, nitakupa mfano nchini Tanzania kumekuwa na minong'ono na sintofahamu kwamba rais wa nchi hii Dr. John Joseph Pombe Magufuli aongezewe muda kwa sababu amefanya vizuri kiuchumi, amefanya vizuri kisiasa na mambo mengine. Yeye mwenyewe rais hataki hilo swala, lakini naona kuna watu wanataka kumsindikiza. Naona hata spika wa bunge Job Ndugai aliwahi kusema kwamba rais ataongezewa muda, subiri bunge la 12 ikifika bunge lijalo.
Subra Musa, tusubiri kidogo, tusubiri, maanake hata Ndugai mwenyewe alisema tuwe na subra kwanza.
Kwa hiyo hii sio nzuri.
Twende kwako Nathaniel, mifumo kama hii inawapa nafasi gani ama inawaacha wapi vijana sasa? Maanake naona kwamba wazee wanataka kusalia madarakani.
Hiyo ni pigo kubwa katika uongozi wa vijana ambao wako na matamanio ya kuongoza manchi tofauti tofauti duniani, na ndiposa zile vizazi vinavyokuja viko na katika hali hatari. Na kwa hivyo naweza toa himizo kwamba vijana tuungane, tuweze kupinga vifumo kama hii ya udikteta ambayo tunaiona inaweza inawekwa katika katiba. Na kwa kabisa vijana hawana siku nzuri pale usoni tusiposhikana mkono kupinga mifumo kama hii ambayo inawekwa katika katiba.
Asante sana Nathaniel Akadima, kiongozi wa vijana huko nchini Kenya, na wewe Musa Lugete, mchambuzi wa siasa za kimataifa kutoka nchini Tanzania. Asanteni sana. Asante kwa kuwa nasi wiki nzima, tulikuwa nanyi katika matangazo ya Amka na BBC, msimamizi akiwa ni David Nkya, mitamboni akiwa mwenyewe Kapiteni Ambele Mwakatobe. Jioni kutakuwa na matangazo ya Dira ya Dunia. Mimi ni Regina Mziwanda. Usisahau kutembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi.